Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Naitwa Masaya kudownload, ukipenda unaweza ukaniita Rasta Mla Kongoro.
Rasta Mlakongolo. Kweli wewe?
Ndio nyama sili mishtaki na jaribu jaribu tu.
Si umesema Rasta Mla
Kongoro, kongoro kwani nyama ile?
ni nini?
Makanyagio ile pale.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa basi, dhumuni kubwa la kipindi hichi cha Minibuzz ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa umma wananchi tofauti wanaokaa maeneo tofauti fursa ya kujadili mada ambazo tunazileta katika meza kwa siku ya hii. Basi leo tutajadiliana mada mbili, tutakuwa na mada mbili. Mada yetu ya kwanza itakuwa inasema kuajiri na kufukuza makocha wa mpira wa miguu. Je, hii ni njia ya kujenga soka nchini?
Ndio.
Tutajadili kuhusu hiyo. Na mada ya pili
Ndio. Mada yetu ya pili tutazungumzia kuhusu kutegemea serikali. Kila kitu unasema serikali, serikali, serikali. Tutataka mitazamo tu tofauti kutoka kwa watu.
basi ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mkalie super glue, msitoke hapo.
Tumerudi. Mada ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kuajiri na kufukuza makocha wa mpira wa miguu. Je, hii ni njia ya kujenga soka nchini?
Ni kweli kabisa. Na hapa kwetu nchini Tanzania kumekuwa na tabia ya kuajiri na kufukuza makocha wa mpira miguu, lakini sasa hii ni njia ya kujenga soka.
Ndio.
Nyie mna mtazamo gani? Ni njia ya kujenga soka?
In case kama kocha kaajiriwa kwa lengo kwamba timu hii baada ya muda fulani ibadilike kiufundi, mchezaji, hata kama lengo hilo alipo, kile kicheza haiperform, haiperform, haiperform. Sasa pale kocha akafukuzwa. Kuna wakati mwingine kwenye timu zetu hasa nchini hapa, uongozi unasababisha kocha kufukuzwa. Yaani uone migogoro ya viongozi, kunakuwa na kundi mbili. Kocha kifanya kundi hili la kiongozi huyu, kiongozi inakuwa wachezaji pale inakuwa perform, baada ya perform. Lakini kocha ni mzuri. Naweza kutoa mfano timu ya Simba, mimi ni shabiki wa Simba. Patrick Phiri ni mwalimu mzuri sana kutoka Zambia wa Simba, mzuri sana. Shida pale palikuwa na mgogoro wa uongozi. Kwa hiyo ibidi afukuzwe tu kwa sababu ya uongozi ulikuwa na mgogoro.
Katika muda wa miaka mitatu hizi klabu kubwa za soka nchini, yaani Simba na Yanga, zimeshafukuza makocha 9 kati, yani ndani ya miaka mitatu makocha 9. Simba wamefukuza makocha wangapi? 5, na Yanga wamefukuza makocha 4. Sasa tunaelewa sababu kubwa ambazo wanafukuza kwa yani haraka haraka kwa muda wa miaka mitatu, 2010 mpaka 2013 wameshafukuza makocha 9.
Unaona? Fasita fasita.
Sababu kubwa hasa ni nini? Eti kaka kule nyuma.
Mimi ninavyoelewa ni kwamba soka la kibongo tunaendeshwa kiushabiki, sio kwa nia labda kukuza mpira nchini, lakini wanaangalia ushabiki wanataka nini. Usipofikisha pale washabiki wanapotaka, basi hauna chako, kwa sababu uzingatie, kwa mfano huyu kocha alikuja Simba, amechukua Simba ikiwa katika nafasi ya 11 huko, akaleta Simba mpaka nafasi ya 3 akamaliza msimu.
Nani huyo?
Huyu kocha anaondoka sasa hivi, aliyotoka Simba bora,
Anaitwa Goran Kapanovic.
Sasa kwa nini wamemfukuza?
lakini mwisho hajafukuzwa, lakini inaonekana kimaslahi wajarizika naye.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau tofauti katika Zamandani ili tupate mwanga kidogo kuhusu mada yetu ya leo. Twendeni kwenye Zamandani.
Makocha wa timu zetu tumekuwa tukiwafukuza. Ukiniuliza kwa haraka haraka, jawabu la moja kwa moja ni kwamba tunaiga utaratibu wa dunia, kwa sababu dunia nzima iko hivyo kwamba makocha huwa wanaajiriwa ili wafukuzwe, ingawa hapa kwetu kwa kiwango kikubwa sana huwa makocha wengi wanaonewa, kwa sababu kocha ili afukuzwe ni lazima kwanza umpe muda, umpe resources pia, lakini na muda. Sasa bahati mbaya sana makocha hapa kwetu huwa hawapewi muda. Unaweza kaona kocha akapewa timu lakini ukaambiwa usajili wamefanya watu wengine, lakini at the end of the day timu ikikosa matokeo unakuta kocha huyo anafukuzwa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi moja kwa moja, mimi sioni kama mara nyingi sana makocha huwa wanatendewa haki. Ukiangalia rekodi ya makocha kwa mfano katika ligi iliyomalizika, unaweza ukaona takriban makocha zaidi ya 11 waliingia katikati ya msimu wa ligi. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja kwamba hawakuhusika na usajili. Kwa hiyo unapompunish kocha wa kumfukuza wakati yeye hakusajili, Ni kama vile unamuonea. Kwa hiyo msingi wa matatizo yote mara nyingi sana huwa kutokana na management. Kwa sababu kutokuwajibika kwa management ndio huwa kunapelekea kocha kushinda kuperform, na at the end of the day kocha ndio huwa anaonekana moja kwa moja na anakutana anatimuliwa. Na iwapo kama makocha pia watakuwa wanazingatiwa zile program zao, kwa sababu sometimes pia kocha anaweza akatoa program ya miezi miwili pengine ya kukaa na timu kwa ajili ya mazoezi. Sasa unakuta viongozi wanasema kwamba hatujajiandaa mpaka ibakie wiki moja ligi kwanza ndio anakabidhiwa timu. Kwa at the end of the day timu haiwezi kufanya vizuri. Baadaye utakuja kumlaumu kocha tu kwa sababu programu yake haikufuatwa, lakini kwa sababu timu haikupata matokeo kocha anakuwa summoned, anafukuzwa. Unaweza kukuta usajili unaofanyika sio kwa mapendekezo ya makocha. Unaweza kukuta usajili unafanyika kwa mapendekezo ya viongozi au wanachama au watu wengine, lakini baadaye timu ikipata matokeo mabaya unakuta anayewajibika ni kocha. Kwa hiyo kwa kuanzia, nafikiri tuanze kuheshimu weledi kwa maana ya professionalism. Hiyo itakuwa ni moja kati ya solution kuelekea katika kutatua matatizo haya ambayo yamekuwa akiwakuta makocha. Mimi wito wangu ni kwamba umefika wakati sasa tuanze kuamini makocha wazawa. Tuanze kuamini makocha wazawa. Ile dhana ya kuamini makocha wa kigeni hebu tuiondoe kwanza, kwa sababu ukiangalia rekodi za kombe la dunia, kombe kubwa kuliko makombe yote duniani ni kombe la dunia. Ukiangalia rekodi za kombe la dunia tangia mwaka 1930 hakuna nchi iliyowahi kuchukua kombe la dunia ikiwa na kocha mgeni. Hii ina maana makocha wazawa tu ndio waliowahi kuchukua kombe la dunia. Kwa hiyo nafikiri na sisi hapa tuanze kuheshimu makocha wazawa na kuwaamini, tuwape kazi, wanaweza wakatufikisha.
Baada ya hiyo zamandani, mna mtazamo gani juu ya hii kocha anaajiriwa ili afukuzwe hata kama anafanya vizuri?
Kocha anapokuwa ameajiriwa Simba, mtazamo halisi wa management ya Simba na wanachama wengi wa Simba ni kwamba kocha yule aweze kuiwezesha Simba kuifunga Yanga. Lakini inapotokea kwamba sasa Yanga amemfunga Simba, hata kocha kama amefanya vizuri kwa kiasi cha aina gani kutoka huko nyuma, performance yake ni nzuri, basi kutokana tu na kile kitendo kwamba sasa Simba amefungwa na Yanga, basi kocha pale pale ni kwamba thamani yake imeshuka na uwezo wake ni mdogo, basi kuanzia hapo sasa ni
Chali.
Wanachama.
kwamba hana thamani tena katika ile klabu. Lakini pia na kinacholeta tatizo lingine ni kwamba makocha kama hakushirikishwa kwenye usajili, nalo ni tatizo, ambapo yeye amekuja kuingia katika mfumo katika katikati ya msimu hivi hakushirikishwa katika usajili.
Okay. Kuna dhana kwamba makocha wengi wanaoletwa hapa ni wanawekwa kama mapambo kutokana na uongozi wa timu kuwapangia vikosi.
Yeah,
Umenielewa? Kwa hiyo nyinyi kwa mtazamo wenu mnaona kwamba makocha hawa hawana uhuru wa kutosha?
hiyo kwa asilimia kubwa sana ni hususan kwenye mechi kubwa kubwa, kikosi kinakuwa kimeshapangwa tayari na uongozi. Pale kocha anapokuwa analetewa listi alafu na yeye kashapanga kikosi chake, mgogoro unaanzia pale.
Sasa hivi wachezaji wetu viwango vyao ni vidogo vya soka, sawa? Wachezaji wa Tanzania viwango vyao viko chini. Kwa hiyo sasa viongozi wa Simba na Yanga, viongozi wa klabu pamoja na viongozi wa timu ya taifa, tunaangalia sana makocha. Kocha hawezi kuja kumfundisha mchezaji mpira. Kocha anakuja kumwelekeza mchezaji mpira. Sasa makocha wale wanapokuja, wanapotoa maelekezo yao, wachezaji wetu maelekezo yao wanakuwa hawayachukui, hawayafanyii kazi. Wanapofika mbele ya safari tunakutana na wachezaji kidogo wamezidi viwango, sisi kiwango chetu bado kiko chini na wachezaji wetu uwezo wao uko chini, utakuta hatufanyi vizuri.
Kiwango hiki anakikuza nani?
Kiwango mchezaji mwenyewe anakuwa na kipaji cha mpira. Sasa hivi Tanzania kwenye hii miaka 10 toka 2000 kuja huku juu, vipaji vya mpira Tanzania hakuna.
Eti mnakubaliana naye?
Utakuta
Hapana.
Ah, mimi sijakubali hapo.
huwezi.
Mama kule unakubaliana naye?
Hapana.
Hebu tueleze kidogo kutokana na mtazamo wako wewe.
Wachezaji wanacheza vizuri tu, ila labda katika huo uongozi wao huko mbele labda ndio wenye matatizo.
Tatizo liko kwenye vilabu. Wachezaji wote, viongozi wote wameegemea Simba na Yanga.
Aha.
Kama ingekuwa ushauri wangu, ilitakiwa Simba na Yanga wafutwe kwenye mpira wa soka la Tanzania. Kwa sababu gani?
Sasa
Mimi nina sababu.
Eti jamani, mnataka kweli wa Simba na Yanga wafutwe?
kwa nini wafutwe sasa?
Yaani huwezi
Mnaogopa kusema?
Mimi nina sababu.
yaani tumpe nafasi
Aya, sema sababu yake kwanza.
Nina sababu.
ili.
Mchezaji ameajiriwa Azam au Mtibwa, ana mapenzi ya Simba na Yanga pamoja na kiongozi wake. Sasa hii ni shida.
Sasa labda
Hatuwezi kukuza vipaji kwa mtazamo. Kwa sababu gani? Inatakiwa kwanza kila timu iwe na uwezo wa mashabiki wa kutosha ndio ijiendeshe sawa sawa. Sasa mashabiki wote wameegemea Simba na Yanga, na Simba na Yanga viongozi wale wanarubuni tu,
Eti mzee unasema,
kwani
utaalamu haupo.
eti unakubaliana naye?
Alafu jingine la pili, Stamina ya wachezaji wetu wa sasa hivi, vizazi vya sasa hivi hawana uwezo wa nguvu wa kucheza mpira sawa sawa, kupambana.
Tatizo nini?
Ili vipaji wanavyo, nguvu zile za mpira.
Sasa hilo ukiwaambia wanakataa.
Tunapokutana na wenzetu wa labda Afrika Magharibi, mtu ameshiba, ana nguvu ya kutosheleza, mchezaji wetu anaonekana kama ndege tu.
Yaani hatuli au nini?
Hili ni tatizo.
Eti mheshimiwa
Tatizo malezi
Sasa hiyo inahusiana vipi na kocha?
kocha.
Hiyo inahusiana vipi na kocha kufukuzwa mara kwa mara?
haihusiani na tuna haraka ya kutaka kufanya vizuri wakati hatuna uwezo. Ndio maana tunafukuza makocha kila siku.
Kwanza kutokana na hilo mimi nashangaa hata mwenyewe kuhusu uwezo wao. Tukiangalia kama huyu kocha wa Simba huyu Patrick Phiri ameongoza timu ya Zambia mpaka kuweza kuchukua ushindi kwa mwaka 1977.
Ndio. Kwa ushindi
Alafu akaja akawa kocha bora wa mwaka 1900
Wapi huko?
Zambia.
Zambia mwaka 1999. Alafu kuna huyu kocha wa pili tena Moses Basena pia wa Simba pia.
Wasema ndio Wasema ndio.
Huyu naye ameweza wa URA, ameweza kuendesha kuongoza timu ya URA ya Uganda mpaka kuja kuwa kocha mkuu bora Afrika Mashariki.
Uganda.
Kwa makocha wanafanya vizuri, lakini uongozi uliopo uko kimaslahi, yaani uongozi,
Maslahi ya nini sasa?
Ya aina gani?
Maslahi ya timu, maslahi ya uongozi?
maslahi ya uongozi binafsi, na viongozi waliopo katika timu hawana ule uzalendo wa kukuza kipaji cha soka Tanzania. Hawana uzalendo, wapo kimaslahi binafsi. Kwa maana kocha akija akiwa mzuri au mchezaji yoyote akiwa mzuri anafifishwa ili mradi apatikane mchezaji mwingine wachukue fedha. Hicho ndio kikubwa zaidi. Timu kama timu lazima viongozi waondoe yale maslahi yao binafsi, wawe wazalendo
Kasoka.
Kama ni wewe utaweka uzalendo katika soka kweli?
katika soka.
Kweli?
Kweli taweka uzalendo haswa mwana bana, na nitalizika na kile ninachokipata.
Sasa hii je, inashusha daraja na kupoteza washabiki pamoja na wadhamini au wafadhili?
Wafadhili watapotea dada, kwa sababu ukitazama kwa mfano kama alikuwepo Dewji alikuwa anaifadhili Simba, lakini ikafikia sehemu mazingira ya migogoro, kila kukicha migogoro, aliamua kujiondoa.
Kweli, kwa sababu hakuna mdhamini atakaye kubali kudhamini timu ambayo kila siku iko chini tu, afu washabiki wake wanalalamika kila siku.
Katiba tu ya vile vilabu irekebishwe kwamba kocha anaajiriwa mkataba mwaka mmoja, anaangaliwa akiwa form basi aongezewe muda hata miaka 6 hata miaka kama ana form vizuri.
Kwa hiyo apewe muda kwanza kuchunguzwa.
Hapo hiyo muda na katiba izungumze, na katiba iseme viandiko kwenye katiba.
Katiba.
Iandike kwenye katiba vile vilabu.
Mimi ningependelea tuwe wazalendo, wale makocha tusiwatoe kutoka nje. Mwana bana, makocha wetu hao hawa kama ujuzi wao kidogo mdogo, basi tuwapeleke kwa wakachukue fani, warudi hapo wafundishe, sio kutoa mabilioni ya fedha kuwapa watu wa nje wakati watu makocha wapo. Tizama Misri pale ile nani timu yao ya kitaifa ile. Mwana bana, kocha hawajamtoa nje, yule yule wa pale. Nadhani nishapata nani taarifa, maanake timu nyingi zilizoshinda za kimataifa maanake makocha wametoka pale pale katika nchi zao.
Ndio.
Mwana bana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi napendelea tuwe hivyo.
Jamani, mmewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi sana, lakini wamesema kwamba hizi club zetu uongozi wake hauna msimamo.
Ndio. Ndio.
Ehe, lazima wakae chini waongee, waandike mkataba ili hata wenzetu wakija hapa wawe wanajua, wanakuwa wanajua kitu gani wameingia, isiwe tu miezi mitatu mtu umeshamtimua.
Ndio. Ndio. Kama vile ulinisimulia ile unasema ati we ni shabiki wa Simba tangu mtoto. Sasa we msimamo wako ulikuwa nini? Kwa nini ukuwa shabiki wa Yanga?
Sasa mbona unatoboa siri hapo? Mbona unatoboa siri hapo?
Naweka live sasa.
Eh?
Kwa nini hukutaka kuwa shabiki wa Yanga?
Mimi kusema utoto Masai.
Sema sasa kwa nini?
Mimi nilifikiria kwamba zamani nilipokuwa mdogo kwamba mimi nilikuwa napenda Simba kwa sababu tu yule mnyama wa Simba na rangi yake.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Sasa nilizania kwamba Yanga wana nini?
Ndio. Ukasema Yanga eti ni mnyama gani? Yanga sio mnyama, Yanga ni mahindi.
Okay, Masai, kuna watu wengine wangependa labda kutoa hoja nao wafanyeje?
Ndio.
Maanake umeniaibisha.
Ndio. Na kwa wale ambao wanataka kuaibishana kama vile nimwaibisha mwenzangu hapa, tembelea ukurasa wetu wa Facebook pale utatoa hoja yako kupitia mada kama hii na mada nyingine mingi tu.
Na watu wengine wangependa kuingia ndani wakawa ujumbe wetu pia wafanyaje?
Ramani iko pale, utaona kwamba kesho tunapanda wapi, tunapakia abiria wapi kwenda wapi.
Ni kweli.
Unakimbia pale, unasimama kituo ya daladala mapema, sisi tunapita pale.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Usiondoke lakini.
Kaa pale pale, usichezee remote yako.